Simba wana udhaifu sana wanapokwenda kushambulia. Unaposhambulia, sawa? Unaposhambulia Simba hii ya sasa, Simba inawezekana wasitoboe kwa sababu ya ubutu wa ushambuliaji.
Simba hii ya sasa au ile?
Fika robo fainali sio swala la kuuliza. Safari hii itakuwa ni ngumu kwa sababu TP Mazembe pia imejiimarisha. Mlaumu nani? Au mashabiki wa Yanga wamlaumu nani? Lawama itakuja kwenye maamuzi, na maamuzi aliyafanya nani? Atoke sasa Rais Engineer Said aseme mimi sikuhusika, amtaje mtu ambaye amehusika. Simba ina nafasi kubwa ya kupata pointi 3. Simba wakafungwa kwenye dimba la Mkapa, usishangae. Na hii nasema kwa sababu gani? Tumeona Simba ambayo imecheza na Bravo, sawa? Simba ilicheza mchezo mbovu sana.
Sasa Lugano, tutoke hapo sasa tuzungumzie katika timu zetu hizi mbili ambazo zinashiriki katika michuano ya kimataifa. Tuanze na Young Africans ambao wamepoteza michezo yao yote miwili na wanajiandaa hivi sasa kuelekea kule Kongo. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa na kocha mpya huyu?
Kwa kweli Yanga wao kwenye pressure kubwa, na pressure ya Yanga kwanza naanzia game ambayo alipoteza nyumbani. Unajua kupoteza nyumbani kwa mpira wa Afrika, ukizungumzia nyumbani unamaanisha ndipo ambapo una advantage ya kushinda. Kwa hiyo kupoteza game ya hapa, Yanga iliwatoa kwenye mchezo. Ile kusafiri kuelekea mpaka huko Algeria kwenda kucheza ile mechi, bado walikuwa na frustration, hawakuwa vizuri Yanga. Kupoteza hizo mechi mbili mtawalia, alafu magoli 4 kwa timu kama Yanga. Na tujikumbushe kwamba Yanga ndio hii ambayo imeitisha Afrika. Mamelodi Sundowns mpaka dakika hii wakijiangalia kwenye kioo wanaona aibu kwa sababu ya Yanga kile ambacho walikifanya. Walifanya kitu ambacho wengi hawakukiamini. Kwa hiyo picha Yanga waliwaaminisha mashabiki wapenda soka wote kwamba Yanga safari hii wataenda kuvuka ile sehemu ambapo walikuwa mwanzo. Kwa hiyo yani kutokufikia malengo ya kupata ushindi katika ile mchezo wengi nawarudisha nyuma. Of course hata mimi wakati upo Gamondi, mimi niliamini kabisa kwamba Yanga kufika robo finali sio swala la kuuliza. Sawa. Nilikuwa natoa Simba kwenye mchezo, lakini Yanga nilikuwa napa nafasi kubwa kwa sababu Simba alishaanza kuwa na kocha ambaye anajitafuta. Yanga alikuwa kwenye harmonize nzuri, sawa. Mazingira mazuri ambayo alikuwa nayo ni ya kufanya vizuri zaidi. Lakini walipopoteza dhidi ya Azam na Tabora wakaona sababu ni kumuondoa kocha. Mimi nikasema Yanga mpaka dakika hii wamejitoa wenyewe kwenye mchezo. Walikuwa wanajitabiria mambo makubwa sana, wataenda kutoka kwenye mchezo. Na ukiangalia wametoka nyumbani wamepoteza, unaenda ugenini unapoteza, unaenda tena ugenini. Maana yake unakutana na TP Mazembe ambao hawajafanya vizuri. Umeelewa?
Unafikiri morali ya wachezaji wa Yanga itazidi kupanda ama itashuka?
Yaani kupanda, unajua kwenye mpira wa miguu, bahati nzuri kwenye level yangu ambayo mimi nimecheza. Nimecheza katika mchezo ambao level yangu sio ya pressure sana, lakini ina pressure kidogo kwa sababu ya kuaminika na watu. Unapokuwa na mashabiki nyuma, unapoenda kwenye mchezo wote, alafu mchezo uliopita umeupoteza, kwanza unakuwa na vitu viwili. Cha kwanza, nitashindaje? Si ndio? Unaanza kujiuliza maswali yale ambayo ulifungwa.
Ndio.
Cha pili unajiuliza hivi nikifungwa itakuwaje? Kwa hiyo unaweza ukajikuta una makosa mengi sana. Umeelewa?
Hali hii inaweza ikampitia naye kwa mwalimu Said Movic.
Yaani kwa mwalimu ndo usiseme. Yaani hapo nazungumzia wachezaji kwanza. Ukija kwa mwalimu nitakuja kukueleza. Wachezaji ambao msimu uliopita walikuwa na mafanikio makubwa. Sasa kwa msimu huu wanaanza kujiuliza maswali mengi. Sasa hivi watakapoenda kuelekea kucheza na TP Mazembe, watakuwa na maswali kwamba ina maana tunaweza tukafungwa tena. Wamefungwa na Azam na Tabora. Wamekuja kuifunga na Mungo, sawa? Michezo mingine Al Hilal wamefungwa, wameenda kufungwa tena ugenini. Umeelewa? Na MC Alger. Maswali ukiangalia michezo mitano ambayo Yanga amepita, yani wamepitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona sasa hivi Yanga inawezekana wakaenda kupoteza ule mchezo mwingine wa TP Mazembe kwa sababu ya tension ambayo atakuwa nayo. Kumbuka hata mchezo uliopita Yanga itakiwa MC Alger apate penalty. Duke Abuya akamkwatua mtu kwenye box. Si ndio? Yote inawezekana ni mapepe. Kumbe inawezekana labda angezuia yule mpira si na nini na vitu kama hivyo, lakini mapepe mtu akamkwatua. Bahati nzuri refa akuruhusu hayo mambo. Sasa kwenye mchezo unaofuata, huku mashabiki wana pressure, viongozi wana pressure, wachezaji wana pressure. Yanga mpaka kushinda kwa TP Mazembe. Kumbuka TP Mazembe nao hawajafanya vizuri, wametoka kufungwa na Al Hilal. Sawa? Kufungwa ile mechi nao hawatakubali katika mechi ya nyumbani kwao wakapoteza tena. Kwa hiyo kitu ambacho kitabakia ni Yanga mchezo wa nyumbani ambao utakuwa mchezo ngapi? Wa nne.
Wanne.
Wa nne.
Sare ambayo wanaweza kaipata, mimi nahisi inawezekana wakapata sare, sawa, TP Mazembe, lakini kupata sare nako kwa mbinde sana, ndio ushindi wa Yanga kupata sare, lakini TP Mazembe hawezi kukubali wakafungwa nyumbani, sawa, na Yanga ambayo msimu uliopita kwa maana ya CAF Confederation Cup, sawa, walifungwa nje ndani, walifungwa Mkapa, akafungwa na kule. Safari hii itakuwa ni ngumu kwa sababu TP Mazembe pia imejiimarisha. Kikubwa mimi binafsi huwa mimi napenda kuwa mkweli. Yanga kwenye msimamo wa makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kundi A ambalo Yanga wapo, Yanga watakuwa mkiani, hawana namna ya kutoka mkiani Yanga.
Huwaoni Yanga wakiingia katika hatua ya robo fainali?
Siwaoni kuingia hatua ya robo fainali, na sababu kubwa ni makosa yao wenyewe. Engineer Hersi Said amefanya vitu vikubwa sana ndani ya Yanga na Yanga imepata heshima kubwa sana, amesaidia vitu vingi sana, lakini makosa ambayo amekuja kuyafanya ni kosa lile lile ambalo mimi naizungumza siku zote. Falme zozote duniani zinaangushwa kwa sababu ya kiburi. Falme zenye nguvu sana zinaangushwa kwa sababu ya kiburi. Kiburi ambacho Yanga wamekipata kwenye mafanikio ya miaka mitatu iliyopita imefikia hatua kwamba yani wanaweza katamka lolote sehemu yoyote na wakati wote, na wanaweza kafanya chochote, na muda mwingine washaanza kumdharau mpaka kocha mwenyewe. Sawa, Gamondi walikuwa wanamchukulia kama kocha wa kawaida kwa sababu wanahisi mafanikio yalianza kwa Nabi, yakaja kwa Gamondi, wanahisi hata kocha mwingine yote anaweza kafanya. Ramovic ambaye tunamzungumza sasa hivi ni kocha wa Yanga. Mimi niliwaambia wakati Yanga wakiwa na mchakato wa kumtafuta kocha, kuna kocha ambaye alisimama dhidi ya mchezo wa Simba na Constantine, sawa, ndiye ambaye alistahili kuwa kocha wa Yanga.
Ndio.
Inasemekana Yanga walikimbia kwa sababu jamaa alihitaji pesa ndefu, na yule jamaa alishawahi kufika mpaka ligi ya mabingwa kubeba ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Yule ndo alikuwa alistahili kuchukuliwa, lakini kaenda kumchukua kocha ambaye kwanza ndo anajitafuta. Unajua, unapozungumzia TS Galaxy, sawa, ni timu ambayo haijawahi kushika kwenye mashindano makubwa South Africa.
South Africa.
Unamchukua kocha, ile ndo timu yake ya kwanza kuwa kocha mkuu huko Ujerumani. Yule kocha kacheza kwenye vilabu vikubwa, lakini kwenye swala la ukocha kuwa na CV ya kuvifundisha vilabu vikubwa hajakuwa navyo. Ni nini ambacho kilimshawishi Engineer Hersi Said kwenda kumchukua yule kocha? Kama hebu jiuliza maswali, kama Yanga wasingekuwa wamesafiri kwenda Afrika Kusini kwenye mashindano, wasingeonana na yule kocha, alikuwa na deserve kuwepo pale au ni ushikaji ambao walikutana nao wakati wamekutana Afrika Kusini wakazungumza? Na bahati mbaya wanasema unafiki bwana, kitu ambacho hakijifichagi. Wakapiga picha watu watatu, Engineer Hersi Said, Gamondi hapa na Ramovic yuko pale, lakini mwisho wa siku anakuja kuondolewa Gamondi kwa kosa dogo tu, hata mke hawezi kumwacha kwa staili kama ile.
Na Ramovic.
Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya Yanga, sawa, kocha kama wameamua kuwa na kocha wamvumilie. Hata Yanga akipasuka mechi zote za ligi ya mabingwa wamvumilie tu, walimekosea wenyewe viongozi.
Lugano, unaliona hilo likienda kutokea kwa mashabiki wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania?
Watu ambao hawana uvumilivu Tanzania hii, kwenye ligi hii, uvumilivu wa mashabiki ni Yanga. Mashabiki wa Yanga hawana uvumilivu, hata Chemba hawana uvumilivu kabisa.
Uvumilivu.
Kwa hiyo uvumilivu huo ambao unauona, Engineer Hersi Said kafanya vitu vikubwa sana, kaivalue Yanga kwa kiwango kikubwa sana, lakini shida inakuja, watamvumilia kocha au kocha atatimuliwa baada ya mechi kadhaa? Na je, kosa itakuwa ni la kocha au itakuwa la kosa la engineer? Kwa sababu nasema engineer, siwazungumzii viongozi wote kwa sababu moja tu. Wakati mchakato huu wa kumpata kocha unakuja, lilivyokuja hilo jina la Ramovic, sawa, kuna baadhi ya wajumbe walikataa, kuna baadhi ya wajumbe walisema huyu kocha hafai, tumlete kocha mwingine mwenye profile kama la kwetu. Lakini inavyozungumzwa ni kwamba Engineer Hersi Said kutokana na kura yake ya veto ikashawishi kwamba tumlete huyo kocha huyo Ramovic, na ushawishi huo ndo ambao umefanya kazi. Lakini kwa hiyo kama kocha atakuwa amefeli, ni kosa la engineer ambaye alisababisha hiki kitu kikatokea. Kwa hiyo mimi binafsi lawama zote za mashabiki Yanga wakiwa mkiani kwenye group, jamani, mwamishieni tu nani, Engineer Hersi Said.
Kwa lawama zote atupiwe injinia.
Yaani hilo sio la kupepesa, lawama zote,
Kwa mujibu wako wewe Lugano.
lawama zote ambazo zinahusu Yanga kufanya vibaya. Mashabiki, baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaojielewa ambao hawatumikishwi au hawaaminishwi na watu mwingine atumia akili yake mwenyewe, Anajua nani ambaye Yanga hii inafanya vibaya, nani ambaye kasababisha.
Samahani kidogo, hauoni kama unajitengenezea migogoro?
Mimi tena mimi nashauri, yani nakwambiaje, Engineer Hersi Said maamuzi aliyoyafanya.
Yes, wewe hapo. Kwa unachokiongea sasa hivi.
Unajua siku zote mtu anahukumiwa kutokana na maamuzi ambayo ameyafanya. Hata mimi kuna maamuzi ambayo naweza kayafanya nikahukumiwa kwa maamuzi ambayo naweza nikayafanya. Lakini kwa upande wa Engineer Hersi Said, yeye ndo aliamua kumleta kocha wakati kulikuwa na makocha ambao wana profile kubwa. Na nikwambie kwa upande wa Yanga walikuwa na ndoto ya kuwa mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpaka kauli za mwishoni kabla mashindano hayajaanza, tutakuwa nakumbuka hata afisa habari wa Yanga Ali Kamwe alikuwa anasema kwamba wanamtaka Mamelodi Sundowns. Sundowns unapomzungumzia ni timu ambayo iko daraja la juu, umeelewa? Ina maana walikuwa wanajiona wako bora. Ubora ule walikuwa wanajivunia kwa sababu Gamondi alikuwa ni mtu ambaye tayari kaitengeneza timu. Sawa. Walivyoenda kukosea kumuondoa Gamondi, ndipo ambapo Yanga wanayumba. Tumlaumu nani? Au mashabiki wa Yanga wamlaumu nani? Lawama itakuja kwenye maamuzi, na maamuzi aliyafanya nani? Atoke sasa Rais Engineer Hersi Said aseme mimi sikuhusika, amtaje mtu ambaye amehusika. Je, Gamondi ndo alitaka kuondoa kwenye klabu? Haiwezi kuwa kweli, si ndio? Kwa hiyo mimi nasimama kushauri Yanga. Yanga wasije kapita kwenye miguu ya Simba ambao walipitia miaka mitatu iliyopita. Simba wakawa akija kocha huyu kafanya vibaya wanamuondoa. Sasa maadamu wameyavulia maji nguo, sawa? Wanasema ukiyavulia lazima uyaoge. Haya ambayo Yanga wameyavulia wanatakiwa kayaoge. Kwa sababu gani? Wamemleta kocha. Kocha huyu wachezaji wanatakiwa waelewe falsafa ya mwalimu. Mwalimu anataka awaelewe wachezaji vipaji vyao na jinsi ya kuwatumia, na hapa mwalimu bado anatakiwa aendelee kuwasoma wachezaji. Kwa hiyo hata wakipasuka wakiwa mkiani wawe tayari kupokea yote ambayo yanaweza katokea. Wasije wakaingia kumlaumu mwalimu.
Lugano, tuhamie sasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi yao dhidi ya CS Sfaxien itakuwa ni mfupa mgumu ama itakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Simba dhidi ya Sfaxien ya Tunisia. Sports Sfaxien ya Tunisia ni moja kati ya michezo migumu sana, kwa sababu wale jamaa mpaka dakika hii bado hawajashinda. Walifungwa na Constantine wakiwa nyumbani kwao, umeelewa? Yaani wako nyumbani kwao umefungwa, wameenda ugenini pia wameenda kufungwa. Kwa hiyo navyoiona Simba ina nafasi kubwa ya kupata pointi tatu muhimu, lakini ni Simba hii ambayo unaizungumza, mimi huwa napendaga kusema ukweli. Simba haijawa na ubora ule ambayo Simba wengi wameizoea. Usishangae Simba wakafungwa kwenye dimba la Mkapa, usishangae. Na hii nasema kwa sababu gani? Tumeona Simba ambayo imecheza na Bravo, sawa? Simba ilicheza mchezo mbovu sana. Unajua unapokuwa na timu ambayo wao wanakuwa ni underdog, ina maana wao watakuwa chini, watakuwa wanacheza low block. Low block ni lazima ili uweze kushinda zile mbinu za mpinzani kuzuia, lazima uwe na ubunifu wa kufungua mitego ya timu pinzani. Mitego hiyo unafunguaje? Mitego lazima ufungue kutokana na jinsi wanavyocheza, kwa sababu watakuwa wako compact. Alafu sasa lazima atakuwa na wachezaji wengi ambao wanakaba. Umeelewa? Je, mwalimu anakitengeneza kikosi kwa sababu ya kufungua ugumu wa timu pinzani? Nishangaa mechi iliyopita kiungo mshambuliaji kwa maana ya Awesu. Yule ni mchezaji ambaye anaweza kaisaidia Simba kutoa ile nafasi ya mipira ya haraka kwenye matundu, kwenye matobo, kwenye space zile. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye anamweka pembeni. Sasa ukiangalia mchezo ambao alicheza Simba dhidi ya Bravo, utaona kuna udhaifu mkubwa ambao mwalimu alishindwa kwenda kutegua mitego ya Bravo. Mpaka Bravo wenyewe kwanza, wakati mechi inaanza, Bravo alianza kuwaogopa Simba. Waliogopa Simba, baadaye akagundua kwamba Simba eneo la ushambuliaji amekuwa ni butu. Sasa kwenye ubutu ule ambao Simba waliugundua, wakaamua kwenda mbele kwenda kushambulia. Utaanza kuona jinsi ambavyo baada ya dakika kama 30 hivi Bravo wakaja kuwa watu hatari kupiga ile michezo ya counter attack. Kwa hiyo mimi binafsi nikiwaangalia Simba, sawa, naona jinsi ambavyo wanacheza na plani za mwalimu hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Yaani upande wa ushambuliaji wa Simba bado haujawa na makali, haujawa na ukatili hata katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kazi kubwa Simba, kama mwalimu kwenye muda uliobakia, kama ataenda kuinua nafasi safu ya ushambuliaji hasa kwenye eneo la kufungua mitego ya timu pinzani ambayo inakuwa iko low block, atakuwa amefanya mitego mizuri sana, kwa sababu Nikwambie kuna njia mbili, kuna njia nyingi ambazo mwalimu anaweza akazitumia kwenye kwenda kupata matokeo. Akiamua kutumia mawinga, yeye winga anapopiga mpira kwa ndani lazima ajue kuwaelekeza wachezaji wake wajipange namna gani kwenda kushambulia. Unashangaa winga anapiga eneo la golikipa. Golikipa ana 98% ya kudaka mpira unapokuwa kwenye box. Umeelewa? 2% tu golikipa ndo anakuwa hana huo mpira. Sasa winga anapokimbia na mpira kwenye flanks kule pembeni, anapigaje mpira mpaka unakuwa kwenye ushambuliaji mpaka apate goli? Wanakuwaje? Wanajipangaje? Wakati Gamondi anafundisha anacheza na CBE ya Ethiopia. Mimi bahati nzuri nilikuwepo pale nani Zanzibar. Nitaizungumza mpaka kesho. Niliona jinsi ambavyo yale magoli ambayo alifungwa CBE ya nani pale Zanzibar hayakuwa kwa bahati mbaya, ni magoli ambayo nimeshuhudia mitego yote anaitega kwenye kiwanja cha mazoezi. Mchezaji unapopiga kona, wewe unatakiwa ukae sehemu gani? Mshambuliaji, yaani mshambuliaji wa kwanza wa mbele unatakiwa uende maeneo gani? Wa pili anakaa maeneo gani? Wa tatu anakaa maeneo gani? Mnashambulia sehemu gani? Sasa Simba unaweza kushangaa wote wako sehemu moja. Umenielewa? Kwa hiyo kuna shida ya kutegua mitego ya wapinzani ile ambao wamezuia usiweze kufunga. Ni nini ambacho mwalimu anaenda kukifanya kwenye kiwanja cha mazoezi? Sawa. Hasa timu inapokuwa inazuia, akaisaidia timu ya Simba ili iweze kuleta nini? Matokeo mazuri. Mwisho wa siku Simba inapokuja kuna kitu kinaitwa unapo press, counter press. Simba wana udhaifu sana wanapokwenda kushambulia. Unaposhambulia, sawa? Unaposhambulia Simba hii ya sasa, Simba hii ya sasa.
Simba hii ya sasa au ile?
Nitakukumbusha baadhi ya mechi. Mechi dhidi ya Bravo, sawa? Mechi dhidi ya Bravo. Simba wamepoteza mpira wakati anashambulia, wale Bravo waliochukua mpira wakaingia kwenda mpaka golikipa ndo akaenda kusaidia kuokoa. Sawa? Njoo kuna mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudani hapa KMC. Simba wameenda kushambulia counter attack tu, mpira unaitwa counter press. Unapopoteza ule umiliki wako wa mpira, mpinzani anapochukua mnakuwa mmejipanga kwa kiasi gani? Ile goli ilifungwa kwa tabia za Simba za kushindwa kwenda kuzuia zile nafasi. Unapokuwa unashambulia lakini bado uwe na shape ambayo mpira ukiupoteza unakuwa katika hali gani? Kwa hiyo mimi binafsi Simba wana nafasi ya kubakia kwenye kombe hili. Sawa. Lakini kwa jinsi ambavyo wanaocheza Simba inawezekana wasitoboe kwa sababu ya ubutu wa ushambuliaji. Endapo kama jamaa kwa kazi hapa akienda kwao nao inawezekana asikubali, kwa sababu home advantage pia ina sababu kubwa ya kufanya vizuri kwenye ligi yetu kwa maana ya Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo kwa upande wa Simba naona wana nafasi kwa sababu walishinda nyumbani na ubaya ubwela huwa nyumbani wanafanyaga kweli ubaya ubwela. Sijui wanafanya nini Simba. Pengine Simba wawasaidie Yanga jinsi ya kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Inawezekana pamoja na ubora wao wa Yanga wanashindwa kutumia uwanja wa nyumbani, lakini Simba pamoja na mapungufu yao wanajua kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Shida kubwa sana sehemu ya Simba ni swala la ushambuliaji. Ateba, ukimwangalia jinsi anavyocheza Ateba, akicheza na Awesu Awesu wanaweza kuleta matokeo mazuri sana uwanjani. Lakini mwalimu leo kambadilisha huyu, kambadilisha huyu mpaka dakika hii hana first 11.
Shukrani sana.
Asante.